Mwalimu, habari yako?
Nzuri, hali yako bwana?
Salama. Hongera kwa mchezo na ushindi mnono.
Asante, nashukuru.
Mwalimu, mchezo wa leo kwenye kikosi ambacho umeanzisha cha kwanza, wachezaji wengi ambao wameanza ni wale ambao wanapata sana game time ya kucheza. Nini ambacho ulikiwaza katika kuanza mchezo huu?
Haya ni mashindano na mashindano hutaki kumdharau mtu yoyote. Bahati nzuri tulikuja kucheza na timu ambayo tulikuwa tuijui, lakini naamini wao walikuwa wanatujua sisi. Kwa hiyo kwa timu kama hiyo basi ni sehemu pia ya mazoezi na maandalizi ya mechi zijazo. Kwa hiyo tumechukulia umuhimu kama mechi nyingine. Ndio maana wachezaji waliocheza ni wale wale. Halafu kingine wachezaji wa Simba ndio hawa, nikawachukua wengine wapi tena ili waje wacheze. Kwa hiyo ni mashindano ambayo Simba tumeingia kushiriki. Kwa hiyo lazima wachezaji wote wapate nafasi ya kushiriki na kushindana, hasa kwa sababu aim yetu ni kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Sawa. Mwalimu, ushindi wa goli 8 unatafasiri nini hasa kwako?
Mimi nachukulia ushindi ukiacha magoli, lakini kuna kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kuangalia. Tulikuwa kwenye viwanja vya mazoezi, kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna train, na ndio maana utaona hata kikosi kilichocheza karibu ni kile kile, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuvifanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi muhimu ya kuanza kuona vile ambavyo tunafanyia kazi mazoezini. Kwa hiyo yote kwa yote, haya pia ni maandalizi ya raundi ya pili ya ligi yetu ya Premier League. Kwa hiyo hii imekwisha. Kikubwa ni kwamba tunarudi tena kwenye viwanja vyetu vya mazoezi kuendelea na matayarisho kwa ajili ya mechi zijazo.
Sawa, mwalimu, kipindi cha pili umefanya substitution ya wachezaji wengi ambao walianza kipindi cha kwanza, na wengi waliopata nafasi ya kucheza leo ni wale ambao hawakupata game time kwenye game nyingi za ligi kuu Tanzania bara. Victor Akpan, Okwa na wengine wote, ulikuwa na lengo la kuwapa game time kwa ajili ya kutengeneza confidence yao ama nini ambacho ulikiwaza?
Nafikiri jibu langu la mwanzo lilikuwa limetosheleza na hili swali lako liloniuliza, kwa sababu kwanza kabisa hawa wachezaji ni wachezaji wa Simba, wamesajiliwa na Simba kuitumikia Simba. Kwa hiyo na wale wote ambao walikuwa wapo, kwa mfano kama Okwa muda mrefu alikuwa ni injured. Kwa hiyo amerudi sasa hivi anaanza mazoezi, ndio tunaanza kumpa muda kidogo kidogo wa kucheza. Wakina Victor nao walikuwa bado hawajapata muda wa kucheza. Ndio muda wa kucheza kwa sababu wamesajiliwa Simba kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo nafikiri wametimiza wajibu wao na ni haki yao kuitumikia Simba.
Clatous Chama na Mohamed Hussein wamecheza dakika zote 90. Hawa ni wachezaji ambao kwenye mechi nyingi za ligi kuu Tanzania bara na zile pia za kimataifa huwa wanapata nafasi ya kucheza game out of game. Kwa nini hao kuwaza kuwapumzisha na wamecheza moja kwa moja na game nyingi pia huwa wanacheza?
Nani alikwambia kupumzishwa? Kwani kucheza leo pia ni dhambi?
Hapana.
Sasa tatizo liko wapi? Kama nilivyokuambia mwanzo, tunafanya mazoezi, tuna matayarisho yetu juu ya ligi. Kuna vitu ambavyo tunaviona. Kwa hiyo tunataka tuchukue muda mrefu wa kuona vile ambavyo tunafundishana watu wanavyo kiasi gani. Kwa hiyo lazima watumike, na ni wachezaji wa Simba, na kazi yao ni kutumikia Simba kwa kucheza, kuichezea Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri ilikuwa ni jambo la kawaida tu, jambo la kawaida sana, lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza vizuri katika kampeni ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba sasa hivi tunarudi, tuna focus kwenye kuangalia tunaanzaje raundi ya pili.
Malengo ya Simba kwenye kombe la FA
ni kushindana mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Ndio.
Kutoa ubingwa nao ni moja malengo?
Kwani kufanya matokeo mazuri, ukishapata matokeo mazuri unapata nini? Ndio maana yake.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Pia nitaka kujua mabao 8 kwenye mchezo huu wa kwanza. Hii inamaanisha nini hasa kwenye safu ya ushambuliaji pamoja na
Labda niseme tu kwa kifupi ni kwamba sisi tuna train kila siku kufanya vizuri. Kwa hiyo na leo tumekuja kucheza mchezo wetu wa mashindano, tumefanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo.
Ulisema ni timu ambayo hujaweza kuijua kwa muda mrefu, wao ndio walikuwa wanatambua.
Ndio.
Ni kipi ambacho sasa kikaweza kuwafanya wale ambao huwajui ukaweza kuwafunga afu wao wakashindwa?
Unajua siku zote kila mmoja alikuwa na silaha yake. Kilichotutumia leo ni kwamba kwa kuwa hatuwatambui, hatuwafahamu vizuri, lakini wao wanatujua sisi. Sasa sisi tuna silaha zetu. Basi cha msingi ni kwenda kutumia silaha zetu ambazo tuna train kila siku, tukazione tunaweza kufanya kwa mtu ambaye hatumjui. Ndio tafsiri yake. Mbarikiwe sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako.
Vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.